Naomba nizungumzie swala la udanganyifu katika mitihani. Swala la udanganyifu katika mitihani naona sasa linaanza kujitokeza na kutaka kushamiri kana kwamba ni jambo jema. Tumeona katibu mtendaji akitangaza matokeo, tumefuta matokeo, tumefuta matokeo. Naomba niseme wazi, udanganyifu katika mitihani katika shule hauwezi ukafanikiwa kwa level ya wanafunzi wa darasa zima kushiriki katika udanganyifu kama mkuu wa shule sio sehemu ya udanganyifu, kwa sababu mkuu wa shule anabaki shuleni. Ndugu zangu wakuu wa shule, naomba nichukue nafasi hii kuwaasa na kuwaonya wale ambao wanajihusisha na udanganyifu katika mitihani, waache mara moja tabia hiyo. Naomba nitangaze kiyama kwa mtu yoyote anayejihusisha na udanganyifu katika mitihani. Tutakuwa wakali zaidi na kuchukua sheria. Serikali inatumia fedha nyingi kugharamia elimu bila malipo, halafu mwisho wa siku mkuu wa shule bila aibu, ambaye alitakiwa kusimamia taaluma, anashirikiana na wanafunzi, wanamtumia maswali, wanafunzi wameruhusiwa waingie na simu kwenye chumba cha mtihani. Mwalimu amekaa kwenye safu anatuma majibu kwenye SMS. Hili jambo haliwezi likakubalika hata kidogo. Kama umechoka kazi yako, ondoka kimya kimya, kwa sababu tukikukamata unafanya udanganyifu kwenye mitihani, kibarua basi. Yaani hakuna adhabu nyingine, kibarua basi, kitakuwa kimeota nyasi.